Yule mwenyekiti na mdogo wake.
Unajua mimi nashangaa huku barabarani ukipita miti ile ya umeme iliyojaa
Ili walikuwa wanatumia kisima, tulikuwa tunatumia kisima kimoja kinaitwa cha JICA ambacho tulikuwa tunachukua maji kwenye mto, sio kisima, kwenye mto huu Wami. Najengewa pale pale, walikuwa wanachotea maji hapo hapo kwenye tenki. Na eneo lile alitoa mwenyekiti wetu wa chama wa kata wa hapa, ambao mradi ule ulikamilika mwaka 2016. Sasa kwa mujibu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwamba watu wasitembee umbali unaozidi mita 400 na kituo kimoja kinahudumia watu 250. Kwa hiyo tukaona kuna umuhimu watu kuwasogezea huduma zaidi ya wananchi. Kwa hiyo tukakaa na wenzetu wa DAWASA kwamba badala ya kujenga miundombinu mipya ya kutoa maji kwenye mto ambao uchafuzi ni mkubwa sana kwenye ule mto, kwa hiyo tukaona ni heri tuwajengee na kushirikiana wote kwa pamoja na DAWASA. Kwa hiyo tumetepu maji kutoka DAWASA ambayo yanaingia kwenye ile tanki letu, alafu tutasambaza vituo 8 katika umbali wa kilomita 5.25 na mradi unagharimu milioni 181,496,499, na hadi sasa hivi mradi umefikia asilimia 88. Tuna imani kwa sababu tumeshachimba mitaro na tutafunga kwa kifaa kinachoitwa fusion machine badala ya kuunga na viungio sehemu nyingi. Kwa yale mabomba makubwa ya nchi 4, nchi 2.5, nchi 3 tutafunga kwa mashine maalum inaitwa fusion machine. Kwa bomba linakuwa kama limetoka kiwandani vile vile lilivyo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, karibu sana na asante kwa kutuwekea jiwe la msingi kwenye mradi.
hii kwenye mradi mwingine wa maji ule wa tulienda wapi kule ni Chasimba.
Chasimba.
Chasimba hiyo. Kwa hiyo katika vijiji, katika kata ambayo kwa kweli imepata neema kubwa ya maji ni kata hii ya Yombo. Nimshukuru sana Mheshimiwa Diwani ambaye anafanya kazi nzuri sana ya kuwasemea wananchi wake. Kwa maana asingekuwa anafanya kazi nzuri na sisi wengine huku tusingekuwa tunapata. Ile kusema katika wilaya yote hapa kwangu hapa kuna shida kubwa sana ya maji na kutupush, na hatimaye leo tukasema tuje hapa tuangalie. Huu mradi unaisha lini bwana?
Huu mwezi wa 5 tarehe 20.
Mwezi wa 5 tarehe 20. Kwa maana ya maji yanaanza kutoka mwezi wa 5 tarehe 20.
Maji yanaanza kutoka
Mwezi wa 5 tarehe 20.
mwezi wa 5 tarehe
Mimi nitakuja hapa tarehe 20 mwezi wa 5 tuje tuzindue. Ni kuzindua au kufungua maji?
20. Kuzindua.
Kuzindua. Au ni kuzindua anazindua waziri mwenyewe?
Tutamwambia.
Nitamwambia.
Maana na miradi mingi pwani.
Sawa. Basi hata kama sio kuzindua, lakini mimi furaha yangu kuona wananchi hawa wanapata maji masafi. Kwa hiyo nitakuja hapa tuje tufungue maji. Sawa? Tuje tufungue maji pamoja, tuchote pamoja. Lakini kwa sasa hivi nataka niangalie.
Isha vyema katika majukumu ambayo amekupatia. Lakini kubwa zaidi pia mimi niwapongeze RUWASA. Hawa naendelea kuwapongeza popote nitakaposimama. Kwa kweli wanafanya kazi kubwa ya kusaidia Bagamoyo katika kuhakikisha wanatuletea maji karibu na kumtoa mama ndoo kichwani. Na RUWASA hawa kwa ujumla wake ndani ya mkoa wa Pwani, mimi niwapongeze kwa ujumla, kwa maana ya mkoa pamoja na wilaya. Wanafanya kazi nzuri sana, sababu hata meneja wa mkoa nayo amekuwa mshiriki wa moja kwa moja kwenye maeneo. Huyu bwana injinia wetu wa wilaya yeye ndo kama analala huko huko kabisa. Kwa hiyo hongereni na wataalamu wote ambao mnawasaidia viongozi hawa, hongereni sana. Lakini mwisho nipongeze kamati yako ya ulinzi na usalama. Maana hii kamati kwa kweli una kamati jembe pia. Ukienda mpirani unawakuta, ukija kwenye maendeleo unawakuta, kwenye kutulinda wanatulinda. Hongera sana mkuu wa wilaya na timu yako nzima, kamati ya ulinzi na usalama. Jamani, mimi ni shukrani. Kwa kweli tunafurahi, mambo yanaenda vizuri chini ya Comrade Zainab Kawawa hapa. Tunaamini Bagamoyo tutatoboa. Pamoja na mwenyekiti wangu kamati elimu afya na maji na mheshimiwa diwani mwenzangu wa kata hii ya Makurunge, kaimu mkurugenzi, kwa sababu leo tulikuwa na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri, lakini kwenye masuala ya bajeti hapa basi mkurugenzi yuko Dodoma, mkuu wa wilaya pamoja na afisa mipango, afisa utumishi na mweka hazina wa halmashauri. Kwa hiyo tungekuwa nao hapa, haya ni mambo muhimu sana, lakini kwa niaba yao mkurugenzi anaye kaimu ndio mkurugenzi sana amemwakilisha, na mimi mwenyekiti wa halmashauri nipo na wenzangu wapo, basi tunawashukuru sana.
Tekeleza nao miradi kwa pamoja. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo tumejikuta kwamba kazi imekuwa rahisi.
Kwa hiyo hilo nimeona niliseme hapa ili shukrani zangu zije moja kwa moja. Lakini jambo la pili labda niongelee kwa upande wa Bagamoyo. Bagamoyo tumeendelea na utekelezaji wa miradi kwa mwaka tangu kuanzishwa kwa RUWASA ni zaidi ya miradi 9 imetekelezwa hapo, ikiwepo ile miradi midogo midogo ya ukarabati. Lakini tunao miradi mikubwa kama huu mradi wa Mtoni, tunao mradi wa Kurui na tunao mradi wa Luwazi. Ni miradi ambayo ni mikubwa ambayo tunategemea kwamba ikikamilika itanufaisha zaidi ya watu 4,000. Kwa huu mradi wa Mtoni tunajua ni watu 1624, lakini na kule Luwazi napo tuna watu zaidi ya 1000 na Kurui napo wapo zaidi ya watu 1000. Na fedha ambayo imetumika kwenye huu mradi ni zaidi ya milioni 181. Kurui wanatekeleza kwa milioni 224 na Luwazi ni kama milioni 58. Kwa hiyo tunaendelea kushukuru na tunamshukuru sana serikali nzima, uongozi mzima kitaifa kwamba wameendelea kutusapoti na tumeendelea kuondoa.
Mimi ni Habiba Mlisho, nakaa Luwazi na teka maji kwa umbali. Kwa hiyo leo naomba shukrani, tumepata maji ya bomba.
Jina Adija Maliki, nakaa kitongoji cha Luwazi. Tulikuwa tunateka maji ni umbali wa kilomita 2. Tarajio yangu kupata maji kumtua mama ndoo kichwani kwa kutolewa kwa niaba ya serikali. Wananchi wenzangu, tunashukuru kwa kupata maji kwa kumtua ndoo mama kichwani.
Mimi kwa jina naitwa Hussein Kibwana, mwenyekiti wa kitongoji cha Luwazi, kijiji cha Yombo. Serikali ya uongozi ya serikali ya wilaya, mkoa pia kwa kutuletea maji, nashukuru. Wito wangu kwa wananchi ni kwamba tutunze miundombinu.